Khutba ya pili kiufupi. Khutba ya kwanza tumeitoa kwa kuchelewa. Wakati wa kwanza ni wakati wa nini Waislamu? Ni wakati wa neema. Kila mwanadamu wakati huo ataupitia. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyokuwa sahihi, Mtume anasema kwa hadithi iliyokuwa sahihi bila kuwa na illa, Mtume anasema man asbaha minkum amina fi sirbihi, man asbaha minkum amina fi sirbihi, yoyote mmoja miongoni mwenu akiamka asubuhi ilhali akawa na amani na familia yake. Asirbu katika lugha ya Kiarabu maana yake ni kundi au kundi la ndege. Wasirbu tuyur ndio kundi la ndege. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yoyote akiamka asubuhi miongoni mwenu akawa akamka asubuhi ana amani iliyokuwa nzuri yeye na familia yake. Mtoto ada ya shule anayo, anakwenda vizuri. Umeamka asubuhi, chakula cha watoto kipo, alhamdulillah. Mke anakufurahia, alhamdulillah. Huyu mtu kaamka na amani. Mtume anasema man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi, ilhali mtu huyo akawa na afya katika kiwiliwili chake. Hukuamka asubuhi kwenda kumgongea hodi daktari au kumwomba yoyote katika jamaa zako ushauri, bana, mimi leo nimeamka naumwa, kiuno kinauma, si dawa yake ni nini? Umeamka asubuhi yote hiyo hauna. Muafan fi jasadihi, ilhali una afya kwenye kiwiliwili chako. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema indahu qutun fi yaumihi, mtu huyu akawa na chakula cha siku yake, sio kumiliki maghorofa ya dhulma, ukaiba, ukanyang'anya, ukauza bangi, ukauza unga, ukauza pombe, ukafanya maasi, wengine mpaka wakaenda kufanya biashara za ngono. Hasha wakalla, Mtume kote huko hana shida yako. Umeamka asubuhi, indahu qutun fi yaumihi, una chakula cha siku unacho. Mtume anasemaje mtu huyu? Kaannahu hizati dunya bihadhafiriha, ay kaannahu jumiat lahu dunya. Subhanallah, mtu huyu Mtume anamhesabu ndio tajiri. Mfano wake mtu huyu ni kama kakusanyiwa dunia na Allah akapewa. Kama utakuwa na nafsi ya kujua thamani ya neema aliyokupa Mwenyezi Mungu ile ya afya. Yakulu ahadu salihin, mmoja katika watu wema anasema arba'atun la yu'rafu qadruha illa bi arba'atin, vitu vinne huwezi kujua thamani yake mpaka mambo manne pia akupitie. Anasema wallahi, huwezi kujua thamani ya afya illa liman asabahu almarad. Hebu muulize yule mwenye kuumwa, mwenye maradhi, ndio anajua thamani ya afya ni nini. Kwa ibadallah, waja wa Allah, tumesoma hadithi ya Mtume, kullu nnasi yaghdu fabai'u nafsahu famu'tiquha au mubiquha. Wewe una jukumu, ima nafsi yako utaiangamiza mwenyewe, utajua mwenyewe. Mungu hana shida na wewe. Ma uridu minhu min rizqin wama uridu an yut'imun. Mungu hahitaji riziki. Sala yako unaposali humzidishi Mungu, labda ndio ufalme wake umezidi. Tasbihi zako ukimsabihi Mwenyezi Mungu, Mungu hanenepi. Labda ukisajida yako isujudu Mwenyezi Mungu, labda ndio atakuwa amepata nguvu. La, ma uridu minhu min rizqin wama uridu an yut'imun, sihitaji chochote kwa viumbe wangu. Antum fuqara'un ila Allah, nyinyi ndio wahitajia kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe mwanadamu una nafasi mwenyewe, ima ujiangamize mwenyewe au uamue mwenyewe kuiacha nafsi yako huru na adhabu ya moto. Kisha tukasema kwamba Abul Abbas al-Mursi rahimahullah, ahadun, mmoja katika wanavyuoni na wacha Mungu, anasema mwanadamu kapewa nyakati nne. Katika nyakati nne mwanadamu anazopitia, wakati wa kwanza ni wakati wa neema tumeuzungumzia. Hizi tatu tutakuja kumalizia siku nyingine.